Kitu kubwa ambacho mimi nilifundisha ambacho nadhani watu wengi walikuwa na miss ni kila mtu anakuwa anatamani na eager ya kuanza. Na hata mtu anayeanza anakuwa na access ya kuwa na ile platform na kupokea wageni, lakini kuna core details ndogo ndogo sana ambazo wewe kama mtu ambaye unaanzisha unataka kufanya biashara ya B2B au ya Airbnb ni lazima uzifahamu. Kwa hivyo vitu ndio niliwapitisha kwenye vitu kimoja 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 kimoja, kuanzia jinsi ya kufanya setup, kuanzia jinsi ya kupata wageni, low season ufanye nini, how to promote your product, aina gani ya wateja unahitaji kwenye product yako. Je, kafundisha vitu kama arbitrage, jinsi ambavyo unaweza ukatumia nyumba ya mtu mwingine kuanzisha your own Airbnb. Lakini kwa kuna skills nyingi sana ambazo mimi nimekuwa nikizimplement for more than 10 years kwenye industry. Nikafundisha watu entrepreneurship at large. Mara nyingi kwenye group kubwa ambayo nilikuwa nao pale, watu walikuwa wanafikiria katika perspective ndogo sana. Lakini kama najaribu kuonyesha jinsi ambavyo wao wanaweza wakaspot opportunities ambazo ziko nje ya pale ambapo wanafanya, jinsi ambavyo wanaweza waka manage properties za watu wengine, njia gani wanaweza waka negotiate terms, makosa gani wanatakiwa wasiyafanye wakiwa wanafanya mikataba. Ilikuwa ni kitu kubwa sana ambacho tumekidiscuss pale. Kwa hiyo I'm pretty much sure kwa watu ambao walimiss ile class watakuwa wamekosa kitu kikubwa, lakini kwa wale waliopata nafasi ya kuwa kwenye hiyo class watakuwa wamejifunza vitu vingi sana, na napata nafasi pia ya kufanya follow up kwa wale ambao walipata nafasi ya kuja kwenye hiyo class. They're really doing great.